Napenda kuwakaribisha katika lile fundisho ambalo niliahidi kwamba nitalileta. Nilikuwa nimefundisha juu ya namna ya kuchagua mchumba. Nikawaeleza namna mtumishi wa Ibrahimu alivyotumwa na Ibrahimu kwenda kutafutia mwanawe Isaka mke katika familia yao. Na nikasema ya kwamba nitakuja pia kuelezea ni mambo gani kijana wa kiume na wa kike anatakiwa kujua wakati anapotaka kujenga mboma au wakati anapotaka kuoa ama kuolewa. Ninasikitika kueleza ya kwamba kuna vijana wengi ambao hawana hekima katika kuchagua. Na ni kwa nini hawana hekima? Hata Biblia yenyewe inasema, enda pamoja nami katika Hosea sura ni ile ya 4 na mstari wa 6. Hosea ni 4 mstari wa 6 inasema, watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Kwa kuwa wewe umeyakataa maarifa, mimi nami nitakukataa wewe, usiwe kuhani kwangu mimi, kwa kuwa umesahau sheria ya Mungu wako. Mimi nami nitawasahau watoto wako. Sasa lile neno ambalo nataka tulizingatie ni hili linalosema, watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Ni vipi watu wanaangamizwa? Kuna watu wengine wanaingilia mambo ya ndoa kwa njia isiyo na busara, jambo ambalo huwaletea vifo, jambo ambalo huwaletea hasara za namna mbalimbali. Kuna wengine wamepoteza maisha yao kutokana na jinsi walivyochagua mwenzi wa maisha. Ama niseme, kuna waume wameua wake wao kwa sababu ambazo hazina maana. Kuna wake wamepoteza maisha sababu ya kuuliwa na waume wao waliowachagua bila kuwa na busara. Kuna waume pia wameuliwa na wake zao. Ninakumbuka sifu mmoja alikatwa sehemu za siri na mkewe. Alikatwa uume wake na mkewe. Na mke huyu ni yule alikuwa amempenda, alimchagua akiamini ya kwamba huyu nitakaa naye vizuri. Hakujua ya kwamba atakuja kumkata uume wake. Sasa angalia, wakati unachagua mwenzi wa maisha, fikiri ya kwamba huyu unayechagua, ama jua ya kwamba huyu unayechagua si mtu wa kukaa naye mwaka moja, ni mtu wa kukaa naye maisha. Ndio sababu anaitwa mwenzi wa maisha. Kwa hivyo inahitajika uangalifu mkubwa sana unapochagua mwenzi wa maisha. Nakumbuka mchungaji mwingine naye pia alikatwa uume wake na mkewe. Na huyo mchungaji alikuwa ameamini huyu mke wake ataishi naye maisha mazuri, lakini hatimaye mke alikuja kukata uume wake. Kwa hivyo nataka nitahadharishe vijana wale ambao wanapenda kuoa ama kuolewa, wasifanye jambo hilo kwa haraka, kwa sababu huyu unayetafuta ni mwenzi wako wa maisha, na kama atakuwa ni msumbufu ni rahisi kupatwa hata na vidonda vya tumbo. Kwa hivyo wakati wa kuchagua unahitajika uangalifu mkubwa sana. Ndio nikaeleza wakati wa Ibrahimu kwamba yeye mwenyewe alitaka kijana wake aoe kwa familia ambayo anaielewa, na ni muhimu. Na nikasema pia hata wazee wale wa zamani walitaka vijana wao waoe kwenye familia ambayo ina watu wenye sifa njema. Mzee aliangalia mboma ambalo ina mke mwenye sifa njema, mume mwenye sifa njema na wana mtoto wa kike. Anatuma kijana wake mboma hiyo kuoa mke ambaye anaamini ya kwamba pia na yeye atakuwa na sifa nzuri. Sasa sikia hatari ya kuchagua mtu usiyemjua ama kupendana na mtu ambaye hujui kwao ni wapi, na mtu ambaye hata hujatembea kwao umwelewe. Sikia, kule Nyanza kuna chuo kimoja cha ualimu Nyanza, sitasema ni kipi la. Sasa mama mmoja akatoka sehemu za Eastern Province, mkoa wa Mashariki, akaenda huo mkoa wa Nyanza, akapata mwanafunzi mwenzake wakapendana. Mama huyu kutoka mkoa wa Mashariki alikuwa ni mke ameolewa, lakini kimwili alionekana mchanga. Kijana huyu kutoka Nyanza Province Akaona mwanamke anamchukua ni binti mdogo, lakini kumbe ni mke wa wenyewe. Wakafanya urafiki. Nikipupisa habari, yule mama alikuwa anatembelewa na binti yake na akamwambia, wewe watu wakikuuliza ni nani, sema wewe ni dada yangu, useme wewe ni mtoto wangu. Sasa yule kijana ambaye amependana na huyu mama akamuuliza huyu ni nani, akamwambia ni dada yangu. Wakaendesha urafiki. Kijana akamwambia nataka twende kwenu. Akamwambia usisumbuke, wewe utaona wazazi wangu tukipanga harusi, wakati wa harusi watakuja utawaona. Sijui ni namna gani kijana huyu alidanganyika, na alikuwa ni wa kanisa ambalo linafunza vijana vizuri. Sitasema ni kanisa lipi, ila najua ni kanisa ambalo linafunza vijana vizuri juu ya kuchagua mchumba. Basi kwa kupupisa hadithi mpaka wakapanga harusi. Walipopanga harusi ikatangazwa siku 21. Walienda kwa pasta. Sijui ni namna gani pasta alidanganyika, lakini najua kwamba pasta, msichana na kijana wakienda kwake wamwambie wamependana na wanataka kufunga ndoa, hawezi kuwauliza mambo mengi. Maana hata uliza kijana kama wanajua kwa huyu msichana, hiyo si kazi yake kujua hiyo. Kitu anachotakiwa kujua ni kama wao wamependana na wao ni washirika wa kanisa moja. Ndio. Basi siku ya harusi kafikia baada ya siku 21, na siku ilipofika harusi ikaweza kuunganishwa kanisani vizuri, na watu wakatoka nje kula na kunywa na kupeana masawandi ili bwana bi harusi waende. Basi baada ya harusi kuunganishwa na masawandi kutolewa na yakatayarishwa ili kwenda kwa yule kijana ambaye ameoa, wakaona gari la polisi linakuja, liko uwanjani linakuja, wakadhani ya kwamba ni watu wanakuja kwa harusi. Ghafla wakaona polisi wanashuka wakienda pale mchungaji yupo, wakampa barua ya koti ya kupinga harusi. Pastor kutazama kweli akaona hii ni barua ya kupinga harusi, lakini tayari amekwisha unganisha. Sasa polisi wakamwambia kama umekwisha unganisha hatujui lingine. Huyu bi harusi anapanda kwenye hili gari, huyu ni mume wake. Hey. Yule bi harusi akaingizwa kwa gari kwa lazima na mume wake akaingia. Na kumbe hata yule binti yule alitembea, kijana akamuona na akadanganywa ni sister ya huyu rafiki yake, na yeye pia alikuwepo. Wakachukua vitu vyote wakaingiza kwenye gari na wakaambia kijana, tunataka kujua kwenu ni wapi. Wakaenda wakaingia nyumba ya kijana, wakasema hata hizi vyombo viko kwa hii nyumba ni vya huyu mama. Wakachukua hata na vyombo wakaenda. Kijana akapoteza mali yake na akapoteza muda wake kwa kufanya urafiki na mtu ambaye hakumwelewa. Shida ya kijana ilikuwa ni nini? Ilikuwa ni kwamba alipenda kupendana ama aliamua kupendana na mtu ajui kwao ni wapi. Usidanganyike kijana, wewe unanisikiliza, kama umepata mtu umependana kule chuoni, usiharakishe kumpenda ama usikubali moyo wako kujawa na upendo mwingi wa kupenda mtu ambaye hujui kwao ni wapi. Sikatai umependana naye, mwambie mimi kama ni kijana, mwambie msichana ya kwamba mimi nataka nione wazazi wako. Hiyo ni desturi ya watu wa Mungu. Hata wale ambao hawakuwa na kanisa, kijana hangeoa msichana kule barabarani mpaka kwanza waende kwa wazazi. Ndio. Ukiona mtu umependana naye chuo kikuu, ama umekutana town, ama umekutana naye kanisani, usikubali upendo ukue kabla hujaona wazazi wake. Na ndio uone kama wazazi watakupenda, na ndio ujue kama huyu mke unayependa ana mume ameolewa au la. Ndio ujue huyu kijana umependana naye kama ameoa ama la. Lakini kijana huyu hakuzingatia hayo, alipumbazika, akapanga harusi na mwanamke ambaye hakujua kwamba ameolewa au la, lakini alimwamini. Usidanganyike. Ndi nini tena? Sikia, Wagalatia 6:7 inasema, msidanganyike, Mungu hadhihakiwi, kwa kuwa chochote apandacho mtu ndicho atakachovuna. Maana yeye apandaye kwa mwili wake, katika mwili wake atavuna uharibifu, bali yeye apandaye kwa Roho, katika Roho atavuna uzima wa milele. Usindanganyike msichana, usindanganyike na kijana. Umeona ameendesha gari, hujui ile gari amenunua na nini, kama ni pesa halali ama ni ya kuiba, hujui. Usindanganywe na mambo ya gari, usifuate gari, inaweza kuwa pia imeibiwa.
ama inaweza kuwa pia ni ya kuombwa. Usidanganyike, usifuate kijana kwa sababu ana pesa nyingi. Majuzi mmesikia mambo yametangazwa, yamevuma sana kwa mitandao. Sitasema ni nani, lakini anajulikana. Binti mmoja ambaye mama yake ni mhubiri maarufu, ndugu yake ni kasisi maarufu, anajulikana sana. Binti alidanganyika na kijana. Angalieni mambo hii ya mitandao Facebook, kuandikiana. Ati umeona mtu kwa Facebook anatafuta rafiki, anasema mimi naitwa fulani, mimi ninafanya kazi mahali fulani, unavutiwa na yeye, unapanga urafiki na mtu usiyemjua. Unapanga urafiki na mtu ambaye hujui tabia yake, hujui maisha yake yako vipi. Msichana mmoja mmesoma kwenye mitandao na kwenye matangazo pia yametangazwa. Msichana akapendana na mtu kwa Facebook, hata wakapanga kukutana, wakakutana kule Nairobi. Nikipubisa habari, walipoingia kwa nyumba ile ambayo kijana alikuwa amekondi, nyumba ya kukondi, yaani kama lodging, kama chumba cha kulala. Wakaingia wakanywa pombe, na hatimaye kijana akaitisha yule msichana simu yake na akamgeukia akamwambia, nataka unionyeshe pini ya simu yako na pesa ambazo uko nazo mbaki nipatie. Msichana kucheza sasa alindungwa kisu ya shingo na mguu na akafa. Kijana kuona amekufa, alitoka nje akachukua kufuli akafunga na ndani na akaenda na funguo, lakini hatimaye alikamatwa na sasa hivi amefungiwa. Shida ni nini? Msichana alidanganyika kuona mtu kwa Facebook. Unapendaye mtu kwa Facebook, hata hujui kwao ni wapi, hata hujui maisha yake yako vipi, hata hujui kama ni mwizi, Hata hujui ni arusababu, hujui yeye ni nani. Unapendana na yeye. Unaona msichana kwa Facebook, we kijana unampenda, hata hujui kama ameolewa, hujui hata kama ni mtu yuna ukimwi. Angalia tena jambo lingine la hatari sana ni msichana kupenda kijana. Mnapendana, mnaenda mnalala, hata hujui huyu ana ukimwi au la. Ni hatari sana. Wasichana wengine wamedanganywa. Najua mmoja, sitamtaja ni nani, akadanganywa na wasichana wenzake, twende tukatembee mahali. Wakaenda wakatembea, akaenda akakamatwa, akashika mimba. Yule kijana akamtorosha. Baba yake alikuwa ni mhubiri. Baba yake aliumia sana, akawa mgonjwa sana kichwa. Nimeona jana mwingine akieleza habari zake kwa kipindi ambacho kinaitwa Tuko, akieleza namna alivyochukuliwa na rafiki yake msichana, kamwambia njoo nitembeze kwa rafiki yangu. Wakaenda kutembea. Walipoenda kutembea, kumbe yule rafiki yake ambaye alikuwa anaenda kutembelewa, ama niseme hivi, msichana, sitamtaja jina, rafiki yake akamwambia msichana, rafiki yake akamwambia twende unipeleke kwa rafiki yangu. Akaenda akampeleka. Kumbe pale kulikuwa na vijana wawili, rafiki ya huyu ambaye anapelekwa na mwingine. Sasa wale vijana hao walikuwa na mpango. Hatimaye nikipupisa hadithi ni ya kwamba msichana huyu ambaye alikuwa anapeleka mwenzake kwa rafiki yake akabaki na yule kijana ambaye hakumjua. Na walikuwa wameongea mpaka ikaingia usiku. Na nikipupisa habari ni ya kwamba yule msichana, kijana akamdanganya akamwambia nitakuonyesha chumba cha kulala, Na ni mfanyikazi wa serikali. Hatimaye alienda akamrepu usiku, akambaka, msichana akapata mtoto, na hatimaye kijana alikuja akamnyang'anya yule mtoto. Sikia msichana wewe unanisikiliza. Usikubali kuambiwa na msichana rafiki yako ati twende ukanipeleke kwa rafiki ambaye humjui ni nani. Usikubali kupeleka rafiki yako mahali ambapo hujui ni wapi. Inaweza kuwa ni mpango umepangwa. Ninajua wengi wameharibiwa kwa njia hiyo. Angalia, usindanganyike, maana Biblia imesema kile upandacho ndicho utakachovuna. Ukipanda mbegu ya mwili utavuna mwili. Msichana, ukipenda mtu kwa sababu ana pesa, kwa sababu ya tamaa ya pesa, utaolewa na baada ya siku chache utafukuzwa. Ndio. Kwa hivyo nataka niseme hivi, kijana unataka kuoa, kuolewa, uwe mwangalifu. Kwanza peleleza tabia ya huyu anayekutaka iko vipi. Mvulana, peleleza tabia msichana huyu unayependana naye. Kama ni msichana ambaye anatii wazazi, ni msichana ambaye anapendana na watu, ni msichana ambaye ana umoja na watu, Ni mmoja ambaye anasikizana na majirani, anasikizana na ndugu zake na dada zake. Maana kama asikizani na wazazi, hata akija kwenu hata sikizana na wazazi wako. Kama asikizani na dada zake, ndugu zake, hata akija kwenu hata sikizana ndugu zako na dada zako. Kama hapatani na majirani, hata akija kwenu hatapatana na jirani zako. Kijana nakwambia, angalia msichana kama ni mtu ana bidii ya kufanya kazi, kama ni mvivu, ujue ya kwamba atakuua na kazi, ama atakuja awe ni mtu wa kula tu na kunywa tu na afanye chochote, na utakufa mapema kwa kubeba mizigo ya nyumba peke yako. Na we msichana, kijana huyu unayependana naye, kwanza peleleza kama anapatana na wazazi, anatii wazazi. Kama anatii wazazi, hata wazazi wako atawatii. Anapatana na ndugu zake? Kama anapatana na ndugu zake, ujue ya kwamba yeye ni mtu wa umoja, ni mtu wa kupatana na watu. Marafiki zako wanasema, hebu sikiliza, hata marafiki zako wanasemaje kumhusu huyu rafiki yako. Kama umependana pia, nataka niwaambie wasichana na wavulana, kama umependana na mtu, kabla hujakata shauri kumuoa, kwanza jua umri wake, kwa sababu kuna wengine, najua rafiki yangu mwingine alikataa mke ama alipendana msichana hata wakazaa. Baada ya kuzaa watu wakamwambia huyu umeoa ni mzee kukuliko. Baadaye alivunja ndoa. Usioe mtu kabla hujajua miaka yake ni mingapi. Mvulana jua msichana ana miaka mingapi. Msichana jua mvulana anayekupenda ni wa miaka mingapi. Kama ana masomo, masomo yake ni kipimo gani? Ni kiwango ya masomo yake ni ipi? Kama anafanya kazi, kiwango ya mshahara wake ni ipi? Unaweza ndanganyika ukapenda mtu kidhani ana mapesa kumbe hana. Ama mvulana unaweza pendana msichana ukidhani ya kwamba ni tajiri na kumbe hapana. Kwa hivyo usioe kama kipofu. Wacha kudanganya watu wanasema ati love is blind. Hapana. Love is not blind. Kama itakuwa blind, basi utaoa mwizi, utaoa mchawi, utaolewa na mchawi bila ya kujua. Uwe na macho mawili, angalia na macho ya kimwili. Huyu unayependa yuko vipi? Mwangalie jinsi alivyo, umependezwa naye? Kama umependezwa naye, naambia wavulana na wasichana, msifanye urafiki usiojulikana na wazazi. Pelekeni mapema. Inaweza kuwa ninyi ukoo wenu ni mmoja na ninyi hamkujua. Nakumbuka kijana mwingine alipendana na dada yake hakujua. Mama fulani aliolewa, akaacha amezaa mtoto, akaenda akaolewa kwingine. Kule alikoolewa akazaa mwingine. Sasa yule msichana ambaye aliacha amezaa, yule mvulana aliacha amezaa, akaenda kwingine akazaa msichana. Msichana yule alizaa kwingine akapendana na yule kijana ambaye aliacha kwa mume wake na hawakujuana. Baadaye walipopelekana kwa wazazi na kuulizana wewe ni nani nani, wazazi walishangaa kuona ndugu wamezaliwa na mama mmoja, wamependana na wamekaa. Angalieni. Ndio ninasema mvulana ukipenda msichana, taka kujua wazazi, nenda kwao, jifahamishe kwao, uone kama watakupenda mapema kuliko mukae muzae na kisha mwende mkataliwe. Msichana, usikubali kukaa na mwanaume uzae naye kama hujajua wazazi wake. Kuna wengine wameenda wamekataliwa. Kuna mwingine kutoka Central, no, si Central, nadhani ni Eastern, akapendana na mwingine wa Western. Sasa walipopendana tauni Nairobi ama city ya Nairobi, wakazaa. Kwenda kule Western, msichana alikataliwa na wazazi wa mvulana. Ilikuwa ni shinda kubwa sana na wakatenganishwa. Usioe, usiolewe na mtu kama huna ruhusa ya wazazi. Afadhali kama wamekataa, mtafute mbinu ya kuwashawishi ili wawakubali. Nataka niseme ya kwamba yule unayeoa, njua hivi, anaweza kuwa ataboresha maisha yako, anaweza kuwa atakusaidia kukaa vizuri, ama anaweza kuja kukuua. Kuna wamama wengi wameuliwa na waume na hawakutarajia hilo litatokea. Kuna waume wengine wameuliwa na wake zao na hawakuamini hilo litatokea. Kwa hivyo huyo unayeoa ujue mambo mawili. Anaweza kukuweka vizuri na mkae na mzeeke kwa amani, ama anaweza kukuua mapema. Unaweza olewa na nyoka bila kujua. Kwa hivyo usiharakishe.
Jambo hili la kutafuta mwenzi wa maisha, jua ni mwenzi ambao unaweza kaa naye miaka kama 20, kama 40, kama 50, kama miaka hata 60. Jua ya kwamba huyu unayeoa anayeitwa mwenzi wa maisha huhitajiki kuoa bila tahadhari. Kama ni mvulana ukipanga kuoa, basi tayarisha nyumba vizuri, usiende ukatoa binti ya mwenyewe kumleta nyumba ya kuomba. Hayo nina mengi ya kusema, lakini muda hauniruhusu. Ila nataka niseme ya kwamba ninyi vijana mlionisikia, ukihitaji ushauri nenda kwa mchungaji wa kanisa lako. Lakini nataka nimwambie mvulana na msichana, usichukue mtu ate kwa sababu umempata kanisani. La, hata kama uko kanisani, hata Yuda alitembea na Yesu lakini alimsaliti. Kanisani ni kama mtu mwingine aliandika akasema, kanisani ni kama hospitali. Si wote wanatibika hospitali. Kuna wengine wanaenda wanatibiwa na kufa. Hii ni kumaanisha kwamba kuna wengine wanaenda kanisani wanafundishwa wanaokoka, na kuna wengine hawaokoki. Kwa hivyo usichukue mtu ati ni kwa sababu anaenda kanisa, ati kwa sababu ni pasta. Hata pasta, kuna mapasta wengine wanyang'anyi, kuna wengine hata wezi, kuna wengine hata wachawi. Hata kama ni pasta, peleleza tabia yake, si miezi kidogo. Chukua muda, hata kama ni mwaka, hata kama ni mwili, peleleza tabia ya huyo unayependana naye, usije ukajitwalia kwa ujinga mtu ambaye atakuwa mzigo katika maisha yako. Hebu niachie hapo nikiomba Mungu asaidie ninyi mnaopanga kuoa, muoe kwa tahadhari, muoe kwa tahadhari. Na msichana wewe, huyu kijana unayetaka kuoa, muangalie kama ana bidii katika kazi. Kama hana bidii katika kazi, atakufanya ufe kwa njaa. Angalia. Sasa nyote angalianeni. Mvulana awe na bidii kwa kazi, msichana awe na bidii kwa kazi. Kama mtu ni mvivu, basi hiyo ni hatari kuolewa na mtu mvivu, kwa sababu hata kusibisha. Mungu awabariki, awatendee mema. Na kama unataka kujajua mengi ambayo nimefundisha, nenda kwenye channel ya YouTube yangu, tafuta jina Pastor Mutuma Senior na utapata mafundisho mengi. Ukitaka kucomment, kulike, unaruhusa kufanya hivyo. Na washukuru wale ambao wamesubscribe, nikiomba hata wao wamenisikiza, ukitaka kujajua mengi, kuona mengi ambayo nimewahi fundisha, na ukitaka nikifundisha neno lije kwako mara moja, naomba usubscribe. Asanteni sana. Mungu awabariki na watendee mema. Bado Mungu akinipa nafasi tena, baada ya siku moja ama mbili nitaleta fundisho lingine. Asanteni sana.